Wa Flamingo eneo la Shanzu. Leo mambo ni karibu na bahari bila shaka. Itakuwa nazungumza na mtaalam wa masuala ya kiuchumi Bwana Odhiambo Ramogi aweze kutueleza, maana tunajua kwamba swala hili la VAT ama ushuru hasa kwa bidhaa za mafuta ya petroli limekuwa tata, na kuna yale mapendekezo kutoka kwa rais kwamba iweze kupunguzwa kwa asilimia 16 kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Na kama tunavyojua kwamba kuna wale wabunge ambao wanakutana na rais katika ikulu ya rais na vile vile wabunge upande wa NASA pia wanaweza kukutana, almuradi tu kuweza kupatikana suluhu, manake tayari bei ya nauli imeweza kupanda, na sasa tutakuwa tunaangalia endapo nauli imepanda, je, itaweza kushuka hata endapo bei ya mafuta itaweza kushuka? Wacha tuungane na mtaalamu moja kwa moja aweze tu kutueleza kuhusiana na masuala haya kutoka asilimia 16 hadi asilimia 18. Je, hisia zako ni vipi Bwana Odhiambo Ramogi kuhusiana na hili swala la mapendekezo ya rais?
Asante sana kwa kuwa nami. Mapendekezo ya rais yanakuwa informed na mahitaji ya kupata pesa, kwa sababu serikali haina pesa na ako na mambo ambayo aliahidi Wakenya kwamba atatekeleza, na hivyo ni lazima atapata pesa, na ameambiwa na IMF kama unataka pesa kutoka kwetu lazima uende uchukue pesa kwa VAT, kwa bidhaa za mafuta. Kwa hivyo ako mahali pagumu, kwa sababu upande huu IMF anamshinikiza na upande huu wananchi wanamwambia kwamba VAT itatumiza. Ndio maana yeye akaamua kwamba afike katikati, apendeze IMF kidogo na apendeze mwananchi kidogo. Lakini tunavyojua ni kwamba VAT hasa hasa inaathiri kukua kwa uchumi, inaathiri bei za bidhaa kote. Inaathiri inflation inakuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi nafikiri msimamo uliochukuliwa na bunge ni msimamo unaofaa, kwa sababu hata ikiwa ni 8% bado utaathiri uchumi vile vile.
Na kuna hili swala pengine wengi watasema wabunge wanapinga hili, manake kuna maswala ile bajeti ya ziada ama supplementary budget, na vile vile kuna mapendekezo hata huenda labda pengine zile pesa za maeneo bunge CDF zikaweza kupunguzwa. Sijui nadhani ni kwa ajili hiyo ndio maana wabunge, baadhi ya wabunge wameweza kuchukua msimamo wao.
Ni vigumu kujua motive ya wabunge kwa sababu wao ni watu karibu 300, na kwa hivyo kujua motive ya kila mmoja wao ni ngumu. Kile unaweza soma kwa urahisi ni kwamba ni nini wamefanya ama ni msimamo gani waliochukua. Na msimamo waliochukua ni kwamba whether it's kama ni 8% ama ni 16% bado itaathiri mwananchi wa kawaida. Na wao wanaonelea kwamba msimamo aliochukua rais sio msimamo mzuri, kwa sababu utakuwa unaumiza uchumi ili kupata pesa. Inasemekana kwamba ile pesa watapata kutokana na VAT ni only 35 billion. Now 35 billion compared to 8 trillion GDP, unakuta kwamba ni pesa kidogo sana, lakini itaathiri pakubwa, ita slow down, itadororesha uchumi. So tunaona kwamba hai make sense, haina faida. Na msimamo waliochukua wabunge mimi ninawatilia mkono.
Kuna masuala mengi yameibuka ikiwemo kwamba tuko vibaya, ukiangalia lile deni ambalo tuko nalo, pengine mbali na VAT, ni masuala gani ambayo tunaweza kuangalia ili tuweze kufidia yale madeni yetu?
Kwanza kabisa deni ya Mchina ni lazima itabidi ya kwamba rais pamoja na waziri wa uchukuzi pamoja na waziri wa fedha waende wakakae chini tena na Wachina waambie, jamaa, hatuwezi kuwalipa. Manake hasa hii deni ya SGR, manake hata ukipiga hesabu ya kwamba ni kwamba hiyo SGR ifanye kazi at capacity ya 1.2 million TEUs zote ziwe zinaingia na SGR, tena bado hatutaweza kulipa hiyo deni kwa miaka 20. Kwa hivyo ni lazima warudi wakae chini na mapema kabla hawaja default, na waelewane na hiyo deni iongezwe muda hadi miaka 50. Alafu hiyo itapunguza ile the repayment amount to a manageable level. Cha pili ni kwamba we must stop borrowing. Hii kuchukua pesa huku, kuchukua pesa huku, kukopa, kukopa, lazima tuache kwa sababu inatuathiri vibaya. Hivi serikali inataka kukopa pesa tena SGR phase 3 au phase 2B, inataka kukopa pesa juu ya LAPSSET, inataka kukopa pesa juu ya Konza, Nataka kukopa pesa juu ya barabara, sijui expressway kutoka Mombasa hadi Nairobi, sijui ni PPP wame model namna gani, na hii yote itaathiri uchumi. Kwa maoni yangu mimi ni kwamba hii kukopakopa lazima iishe, alafu tujiangalia kwamba ni jinsi gani tunaweza boresha uchumi. Hautaboresha uchumi, hakuna vile utaboresha uchumi by taxation. Lazima tupunguze tax na tuwezeshe biashara kukua na wananchi pia kunawiri.
Na nitarejea pengine hapo hapo, maanake wanasema hatuwezi kuboresha bila kwa kuweza pengine kukata ushuru. Je, ni njia gani kama mtaalamu wa masuala ya kiuchumi ambazo tunaweza kutumia ili kuweza kujiboresha? Maanake tunataka tuboreke ili tuende na wakati kama nchi zingine.
That's a very good question, kwa sababu kwanza ukiangalia ile strategy ambayo rais amekuja nao ya manufacturing, ya health, ya food security, ya housing, hiyo ameita Big Four. It's a good strategy. Cha muhimu sana kwa sasa ni jinsi gani tunaweza kuboresha biashara, especially manufacturing, zile ambazo zinaweza ajiri watu, kwa sababu kama hakuna employment hakuna savings, kama hakuna savings hakuna investment, kama hakuna investment hakuna economic growth, na lazima ianze at employment. And so employment hapa ndio tunataka kwamba to create biashara ambazo zinaweza ajiri watu na manufacturing inaweza ajiri watu. Wamekuja na jinsi mbalimbali ya kukopa vijana kwamba wapate kuanza biashara, lakini they are still very restrictive. Entry kuingia katika soko mingi katika taifa hili ni ngumu, and so they need to open up space ya kwamba mwananchi wa kawaida, kijana yoyote yule ambaye ako Mombasa ama Kilifi anaweza kufanya biashara na akaingia katika industry yote na akafanya biashara. Ukiangalia pia serikali ya Jubilee imekuwa ikiwekeza pesa katika projects za brick and mortar, barabara, sijui SGR. Lazima we shift focus from development on infrastructure only to other social projects kama food security. Chengine ni kwamba we are importing a lot of things. Kila kitu inakuja kutoka nje. Kama tunaweza ku produce locally, especially food items, kwa sababu tulianza hii irrigation scheme hapa Ganze, hapa Kilifi County, Galana Kulalu, but it has not yielded the right fruits. We need to produce goods locally and manage our import bill.
Kwa kifupi tu pengine tueleze masuala ya ufisadi ndo yametaja. Je, kuna ni kiasi gani kwa maoni yako kama mtaalam haya masuala ya ufisadi yameweza kuchangia katika hili deni letu?
About tuseme 33%, a third of our economy goes either to wastage or corruption. Kwa sababu unakuta kwamba ni kwa nini serikali ambayo iko na wanauchumi waliobobea inaweza kuchukua pesa ikaweka kwa project kama SGR? Kwa sababu kuna mtu fulani aliambiwa utakula panono. So ni corruption ndio imeharibu. Tulienda majuu, tulienda Europe tukaborrow hii Eurobond na tukaja na hiyo pesa na ikaleta shida. So ninasema ya kwamba ndio imeleta shida pakubwa.
Naam, shukran sana Bwana Ramogi. Kama ulivyoweza kusikia hapo kwamba kwa kiasi kikubwa nasema kwa 33% tuseme masuala ya ufisadi yameweza kuchangia katika swala hili la kuwa na madeni katika hii nchi yetu. Itakuwa tunangojea tu kutoka kwa wabunge leo tuwasikie leo na vile vile katika vikao vya leo na siku Alhamisi tuweze kujua kama Wakenya mwelekeo utakuwa ni upi, maanake tayari wengi tunalalamika kuhusiana na kwamba bei ya nauli imeweza kupanda na kupanda kwa mafuta kunamaanisha kwamba ni kila kitu kimeweza kupanda. Kufikia hapo itakuwa namrushia mwenzangu Colin.